Naam, ni makao makuu ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Yanga African. Unaweza kuita kwamba klabu ya soka ya Yanga. Majira ya saa 5:15 hivi sasa. Hali ni kimya sana, hakuna mtu ambaye anaweza kuongea. Si katibu mkuu wala afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Jerry Conrad Muro. Watu wote ni kimya na maeneo haya papo kimya sana. Sijui kwamba huu mwendo anasema kwamba ni kimya kimya kuja ili ya kumchinja kobe. Tusubiri. Hapa ni makao makuu ya Yanga. Viongozi wamekataa kuongea. Lakini je, mashabiki wanazungumziaje pambano hilo? Tuelekee kwa mashabiki hivi sasa. Habari sasa. Asalamu alaykum mzee. Asalamu alaykum. Naam. Mchezo unaelekea sasa. Tuongee kidogo tu kuhusiana na klabu. Inaashiria nini sasa kuelekea mpambano huu? Ongea jambo kidogo tu kwamba jitambulisha kwamba ni nani. Naam, hii ndio hali halisi ipo klabu ya soka ya Yanga na wamekuwa hawataki kabisa kuongea kuhusiana na mchezo. Sisi tuangalie mashabiki wengine na wanachama wa klabu ya soka ya Yanga wanazungumziaje kuelekea mchezo huo. Naona hapa mwanachama mmoja ameweza kukataa kutoweza kuongea na hatujui tatizo ni nini kinachoelekea. Shikamoo mzee.
Marhaba, bwana, hali yako?
Salama. Unaitwa nani labda ungeweza kujitambulisha?
Mimi naitwa Abdalla Kitumbi.
Na ni mwanachama wa klabu ya soka ya Yanga.
Ni mimi mwanachama wa klabu ya Yanga.
Kesho mnacheza dhidi ya wapinzani wenu wa jadi klabu ya soka ya Simba. Kuelekea mpambano huo, labda maoni yako ni yapi?
Sina maoni yoyote kwa sasa hivi.
Yaani tunasema kwamba hamasa labda ipoje kwa wapenzi wa klabu ya Yanga kuelekea mchezo huo?
Ni mambo ya kawaida tu ya kila siku haya.
Unatabiri kesho ngapi ngapi?
Utabiri huo mimi sio mtabiri.
Labda huiamini labda timu yako, labda kwa kikosi mlichokuwa nacho, unadhani kwamba kesho mnaibuka na ushindi wa magoli mangapi?
Mimi nikwambia mimi sio mtabiri.
Lakini ushindi lazima.
Haya ni mambo ya kawaida ya kila siku haya.
Asante. Huyo ni mmojawapo tu ya mashabiki na wapenzi wa klabu ya soka ya Yanga, kidogo akiweza kutoa ya kwao ya moyoni kuelekea mchezo wa kesho. Tuelekee moja kwa moja kwenye jengo la Wekundu wa Msimbazi ambapo mwenzangu Hosea bin Mchopa yuko pale kwa ajili ya kufanya mahojiano na wapenzi wa klabu ya soka ya Simba.
Asante sana mwana michezo mwenzangu Saidi Vani Msumi kutoka mitaa ya Twiga Wapole pale Jangwani. Mimi nipo katika viunga vya kujidai vya Msimbazi katika klabu ya Simba, nikiweza kujua wamejiandaaje kuelekea mchezo huu, morali ya timu na vipi kuhusu matokeo ya mchezo wa kesho, watapata ushindi ama la.
Si nilitaka kujua utamu wa ngoma, nikaamua nicheze mwenyewe. Nikafika hadi mtaa wa Msimbazi katika makao ya klabu ya Simba zamani Sunderland. Nikabakia kuwa mtalii pekee, kwani katika jengo la Simba ukarabati ulichukua nafasi yake, hivyo viongozi wa klabu hiyo hawakuwamo.
Tana na mmoja wa mashabiki wa klabu ya Simba, na yeye anaelezea maoni yake kuelekea mchezo huu kati ya Yanga na Simba katika siku ya Jumamosi.
Naitwa Maulidi Kambangwa.
Kuelekea mchezo huu mkali kati ya Simba na Yanga, hali ya klabu ya Simba unaionaje kwa hivi sasa kuelekea mchezo huu?
Hali ya klabu ya Simba kwa sisi upande wa wanachama na wapenzi hatuna pressure yoyote, tuna wasiwasi kwa sababu tumeshazoea toka zamani, tuna advantage na wale tunakutana nao tunawapiga. Ndio maana hatuna wasiwasi. Ila kwa upande wa kambi siwezi kufahamu, wanajua wenyewe viongozi wangu na watu wengine.
Kwa upande wa wachezaji, watu gani unaona wataibeba klabu ya Simba na kuweza kupata matokeo katika mchezo huo?
Mimi naona karibia wote, yani mwenye, yani namsubiri mwenyewe kocha tu mwenye maamuzi yake basi, lakini mimi wote nimewakubali. Ila chachu zaidi nimempenda mshambuliaji wa sasa hivi amesikiza.
Wanasema siku zote kizuri usifiwa. Kwa upande wa klabu ya Yanga, kipi kinakutisha kuelekea mchezo huu?
Kwa upande wa Yanga mimi kinachonitisha kwa kweli mpaka katika mchezo huu hakuna chochote. Ila ninachoomba iwe amani tu uwanjani basi kutane. Lakini kwa upande wa Yanga mimi sina pressure na wala hakuna kitu kinachonitisha kwa sababu tushazoea.
Kama sisi wanachama wote kwa ujumla na wapenzi hatuna wasiwasi na timu ya Simba kuhusu mchezo wa kesho wa Yanga, sababu sisi tuna uhakika kabisa Yanga kwetu huwa tunamkalisha kila akija anakaa. Kwa hiyo wasiwasi huo kwa kuhusu mechi ya Simba na Yanga, sisi Simba tuna wasiwasi, si upande wa wenzetu, lakini kwa sisi tumejipanga vizuri, kambi imeenda vizuri na tunakuja kesho uwanjani kwa ajili ya kumnyoosha Yanga tu.
Mchezaji gani unafikiri ataleta ushindi kwa klabu ya Simba?
Mchezaji ninayemtegemea mimi kuleta mafanikio Simba akiwa kama nani hapa amsikiza Diego, ndio analetea matumaini Simba kuifikisha mchezo wa Simba na Yanga kupata ushindi.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Na waambia washabiki wa Yanga wakae kwa mkao wa kunyolewa.
Naam, ni kiashiria cha rangi ya njano na kijani. Hii ikimaanisha tu kwamba naizungumzia klabu ya soka Dar es Salaam Young African. Mashabiki hapa nyuma wakiwa wanajikatia tiketi yao. Tumeanza kuzunguka mitaa ya Yanga na kuweza kuona viongozi wakiwa wakikataa katu katu kuweza kuizungumzia mechi ya kesho, wakisema kwamba wanaua kobe kimya kimya. Lakini mimi nilikuwa nikiangazia klabu ya soka ya Yanga ni Saidi Salim Msumi, mwenzangu Hosea bin Mchopa alikuwa akiangazia klabu ya soka ya Simba, wekundu wa Msimbazi.
Ama hakika ilikuwa ni safari nzito ya uadui uliokuwepo mwanzoni, utani wa jadi kati ya rangi ya kijani na nyekundu. Niliweza kufika katika klabu ya Msimbazi Simba kuweza kujua hali na morali ya klabu hiyo na kukuta iko juu kweli kweli kuelekea mchezo wa kesho, ambapo baadhi ya mashabiki wa Simba wameonekana kujiamini zaidi kuelekea mchezo huu. Saidi Van Msumi na mtazamaji wa Mlimani TV, na kuamini matokeo ya kesho yanaweza akaleta changamoto kubwa katika matokeo ya msimu mzima. Mimi ambaye nilikwenda klabu ya Simba naitwa Hosea Mchopa, nilikuwa na mwenzangu ambaye tembelea katika klabu ya Yanga Saidi Van Msumi. Mlimani TV, elimu kwanza.